Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com leo ikiwa ni Jumatano ya Mei 15. Karibu tuangalie habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania na nianze na gazeti la Majira. Vigogo 7 watumbuliwa, wengine matumbo moto. Ni uamuzi wa Waziri Mkuu Majaliwa, amwagiza CAG kufanya uchunguzi haraka, ataja madudu ya kutisha, aanika udhaifu tume ya umwagiliaji. Lakini shahidi awakaanga vigogo wa Chadema. Halima Mdee awekwa kiporo Kisutu, CAG awataka maofisa wake kujiamini. Kalemani, serikali Total kutafiti mafuta nchini, DC asitisha ubomoaji wa nyumba kata ya Mwinyi. Gazeti la Majira linatuambia Yanga ya koleza mbio za ubingwa, warejea kileleni kwa ushindi wa goli 1. Lakini tuzo ya Mo Simba 2019 kufanyika Mei 30. Ugonjwa sababisha Wema kutofika mahakamani. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi linatuambia mchuano wa wanasheria ni katika hukumu inayowaengua wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Fatma Karume asema anarudi kotini kumpinga AG. Budget, Wizara ya Viwanda na vipaumbele. Hii inapatikana katika ukurasa wa pili. WhatsApp si salama, chukua tahadhari. Wakati habari nyingine anasema Azam yarudi hewani channel za bure. Ndugu waongoza kufanya watoto ukatili. Maeneo mapya kupiga siasa yanavyoibuka nchini. Lakini kimataifa, raia wataka Al-Bashir afikishwe mahakamani. Ni gazeti la Mwananchi. Upande wa habari za michezo, Yanga yaiweka pabaya ya Ruvu, mambo manne yaliyoishusha daraja African Lyon. Ni gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Nipashe, sakata la korosho, Kabudi gavana wakaliwa kooni, kambi ya upinzani yataka wajiuzuru kwa kusababisha serikali hasara ya mabilioni. CAG Assad aweka msimamo mzito. Bilioni 200 za mwagwa kumaliza kero mafuriko mto Msimbazi. Dr. Bashiru awatemea cheche tena wanasiasa. Upande wa habari za michezo, Yanga yarudi ilipodumu. Azam hesabu sasa kwa Mtibwa. Guardiola sijafikiria kuondoka Man City. Gazeti la Uhuru, lungu la tua kwa waliotwaa viwanda kuzoa mabilioni. Wamo mfanyabiashara vigogo, serikali yatoa wiki 2 kabla ya kuwafikisha kotini kwa uhujumu uchumi. Hapo kuna picha inaonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akikagua athari za mafuriko. IGP apangua makamanda, hotuba wizara ya viwanda biashara. Tembo sasa kulindwa kielektroniki. Mvua ya ua wengine watano kwa mafuriko kuporomosha majengo. Kuna picha inaonyesha kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Shishimbi airejesha Yanga kileleni. Kocha Simba apiga hesabu kali. Azam FC wachekelea suruhu. Habari Leo linatuambia waliofaulu wote waenda kidato cha kwanza. Shahidi, nilimwona Mbowe akihamasisha maandamano. Viwanda vidogo vyawapatia ajira wa Tanzania milioni 18. Majaliwa awatumbua vigogo 7 wa tume ya umwagiliaji. Ni gazeti la Habari Leo hili. Katika upande wa habari za michezo, Yanga yarejea nafasi yake, Man City hatihati kufungiwa Ulaya. Ausem ahamasisha hasira kwa Mtibwa. Tulipanga kuoana na Ruge, ni kauli ya Nandy hiyo. Hiyo ni exclusive interview iliyofanywa ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com ikiwa inaongozwa na CEO Millard Ayo pamoja na Nandy. Ukitaka kuipata interview hii basi unaingia kwenye AyoTV unajionea kile alichokizungumza Nandy kuhusiana yeye na Ruge Mutahaba. Gazeti la Mtanzania, ukatili wa ngono kwa watoto watikisa, ubakaji ulawiti vyaongoza, ndugu watoto wenyewe kwa wenyewe shuleni watajwa kuchochea. Serikali kutoa kipaumbele kwa sekta binafsi. Lakini gazeti la Mtanzania kusitisha kuanza Jumatatu, kuanzia Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma, Yanga yarudi kileleni, Lupita atikisa mtandaoni. Dimba, Yanga kama kawa kileleni, yaichapa Ruvu Shooting 1-0, yashusha Simba. Zahera asajili 8 wa kimataifa. Safari ya Chiru wa Simba yatikisa Azam. Kagere ataka rekodi ya Tambwe. Kakolanya rasmi hatua Msimbazi.
Akutana na bilionea Mo, aahidi makubwa. Guardiola kushusha silaha hatari Man City. Ni gazeti la Dimba hili. Mashabiki Arsenal, huyu Zidane amelogwa au ni swali hilo. Hadi mtubu Guardiola kushusha silaha hatari Man City. Champion huku akikabidhiwa Mei 18, bilionea bilioni 1.5 inasajili hawa Yanga. Msola atamba kusajili yeyote anayetamba Mwinyi Zahera. Okwi azipigia hesabu kali pointi 15 za Simba. Kiungo Mgana mguu mmoja Yanga. Kakolanya aomba radhi Yanga akiwa mlangoni Simba. Ni gazeti la Champion. Vita ya kiatu ilikuwa hatari. Kuna picha inamuonyesha hapa Mo Salah. Man City yatenga bilioni 500 za usajili. Hii ni gazeti la Champion. Nahitimisha na gazeti la Risasi. Amri vijana kuoa wake wawili gumzo Bongo. Mgao mali za Mengi, sheria mbili kumbeba Kaylin zatajwa. JPM ampa tena shavu Mkapa. Tamasha la Victor Campus Night kutikisa da. Poshi afunguka alivyomnasa mwanaume wa Zari. Mama amtoa chozi Aunty Ezekiel, lakini Dogo Janja afichua siri yake na Nandy. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.